Hospitali ya Rufaa Kaunti ya Kilifi iliyokarabatiwa upya sasa inasimama kama ishara thabiti ya mabadiliko, huduma bora na matumaini mapya.
Hii hiyo sini ndio ikale, yani ndo picha ehe izakale ikale hii uniform na zhambo funa malasisu.
Hii kazi ilikuwa ngumu, manake hizo rooms, walls zilikuwa zote ni kama zimekoa, zimeoza, ni rangi ilikuwa hata inachipuka, inapasuka. Maternity ukiingia special. Sasa tulikuwa tulazimu tunafanya usiku mchana.
Majengo yaliyopakwa rangi mpya, njia zilizopangwa vizuri na maeneo yaliyopangwa kwa ustadi yanaonyesha heshima na utu kwa kila mgonjwa anaingia hapa.
Hata fika haha kuna mabadiliko sana. Tare napwa rangi yatengezwa fresh kabisa. Unapita ni hanende vino. Mote ni mung'aro iye. Beta hongera sana yani, hongera. Kamala zaidi ya vivi sino. Kwa kuenda hospitali inang'ala. Napoegeza kapindi kuku lakini tonzokuza za kwenda wodi ya alume nimeona iko smart.
Hii imetusaidia, tunashukuru sana. Hii county, hii government ya Kilifi imetusaidia, manake kama mimi ni mzazi, ni mzazi wa watoto 10, huyu mwingine ni mzazi wa ana watoto, watoto wanaenda shule, hakuna mwingine amebaki nyuma. Shukuru sana gavana wetu kwa manake sasa hiyo ni push, ametusaidia sana.
Huu sio tu ukarabati wa kawaida, ni ujumbe. Ujumbe kwamba afya na utu ni muhimu na kila maisha ya mkazi wa Kilifi yana thamani.
Na kama venye mnaona, tulifanya painting na tumemaliza, na wodi yetu saa hii ni safi. Hata mgonjwa akilazwa hapa at least anasikia akiwa mahali salama, hata wazazi wenyewe.
Na kiini cha mabadiliko haya ni ahadi iliyotimizwa.
Mstahiki gavana through his wisdom alituambia kwamba he wants quality healthcare standard, na quality ni kwamba infrastructure yake must match zile requirements za Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Ndio one of them ni hii facelift ambayo tunaifanya hapa hospitali, na meweza kuona wodi zote tumeweza kufanya tukazi upgrade, tukazi uplift so that hizi wodi wa mama wetu, watoto wetu, wa baba zetu wakilala hapa wanalala kwa standards ya hospitali zile zetu ambazo tunazozitaka.
Hii ni ahadi iliyotekelezwa. Na fauka ya hayo, kuna mageuzi mengine yanaendelea papa hapa katika hospitali hii.
Ile requirements za kuwa level 5 status tuko nazo, tukicomplement na hii new building ambayo inakuja kufanya nao outpatient specialist service, we are good to go. But even as we speak, we have won and we are very confident that we have won the level 5 status teaching referral hospital.
Hii ni ahadi ya Gavana Gideon Maitha Mung'aro ya kuboresha huduma za afya, kurejesha imani ya wananchi katika hospitali za umma na kuhakikisha kila mkazi wa Kilifi anapata huduma bora za matibabu karibu naye.